Kaeni, kaeni tu. Asante. Tanzania oye! Mapinduzi! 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 Mheshimiwa Samia Suluhu, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Zanzibar, Mheshimiwa Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Mohamed Lamia, Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa wa pande zote mbili, Mheshimiwa Juma Abdalla Mabodi, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Hassan Khatib Hassan, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa Central Committee, wajumbe wa NEC, wenye viti wa mikoa mlioko hapa, ndugu katibu mkuu wa wizara hii ambaye uko hapa na makatibu wakuu wengine, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi mliopo, ndugu Said Salim Bakhresa, mwenyekiti wa kampuni ya Bakhresa Group of Companies, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali mliopo, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa mlioko hapa na viongozi wa dini, wageni waalikwa, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Ndugu zangu waheshimiwa viongozi, awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tuwe hapa katika siku hii ya leo ambayo ni muhimu sana katika maendeleo ya taifa letu, lakini katika kipindi ambacho tunaadhimisha miaka 56 ambayo itakuwa imekamilika kesho ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Aidha, kwa kuwa leo ni mara yangu ya kwanza kufika Zanzibar tangu kuanza kwa mwaka huu, napenda nitumie fursa hii kuwatakia wananchi wote wa Zanzibar pamoja na Watanzania kwa ujumla heri ya mwaka mpya wa 2020. Mwaka huu uwe wa amani, uwe mwaka wa mafanikio kwa kila mmoja wetu. Kama mjuavyo, baadaye mwaka huu nchi yetu itafanya uchaguzi mkuu. Hivyo nawasihi Watanzania wote tujiandae kushiriki uchaguzi huo vizuri na bila kusahau kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kulilinda na kulisimamia taifa letu. Napenda pia nitumie fursa hii kuwashukuru wananchi wa Zanzibar kwa mapokezi yenu mazuri sana. Tangu jana nimefika airport, mapokezi mazuri. Halafu nilikuwa nafurahi sana nilipoziona zile rangi ambazo huwa zinanifurahisha kwenye macho. Na jana nikaziona na leo naendelea kuziona. Asanteni sana. Kuna rangi nyingine yani nikiiona mimi najisikia vizuri sana. Asanteni sana wenye rangi hizo. Lakini kwa namna ya pekee namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Shein pamoja na mwenyekiti wa kampuni ya Bakhresa Group of Companies Mzee Bakhresa kwa kunialika kwenye shughuli hii ya kimaendeleo. Napenda nikiri kuwa nimefurahi sana leo.
Na niseme kwa dhati, sikutegemea kuona kitu kikubwa kama hiki hapa Zanzibar. Asanteni sana. Kwanza kabisa, kama mnavyofahamu, uzinduzi wa hoteli hii unafanyika katika kipindi cha shamra shamra za maadhimisho ya miaka 56 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar yaliyofanyika tarehe 12 Januari mwaka 1964. Mojawapo ya madhumuni makuu ya mapinduzi ya mwaka 1964 yalikuwa kuiondoa nchi yetu kwenye mirija ya kunyonywa na mabeberu ili hatimaye kuifanya nchi yetu ijikomboe kiuchumi. Miradi kama hii inadhihirisha wazi kwamba tunajikomboa kiuchumi. Asanteni sana. Hivyo basi, naamini na mtakubaliana nami kuwa ujenzi wa hoteli hii ni utekelezaji wa dhamira na madhumuni ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964 yaliyolenga kuifanya nchi yetu ijikomboe kiuchumi. Nasema hivyo kwa sababu hoteli hii yenye hadhi ya nyota 5 itasaidia kuchochea ukuaji uchumi wa nchi yetu, hususan kupitia sekta ya utalii. Kama mnavyofahamu, sekta ya utalii ni muhimu sana katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Mbali na kutoa fursa nyingi za ajira, sekta hii inaongoza kwa kuipatia nchi yetu fedha nyingi za kigeni. Na kwa Zanzibar, Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameeleza, sekta ya utalii inachangia 80% ya fedha za kigeni na 27% ya pato la Zanzibar. Hii inadhihirisha kuwa ujenzi wa hoteli hii unaendana vizuri kabisa na madhumuni ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 yenye kuitaka nchi yetu ijikomboe kiuchumi. Hongera sana mwekezaji. Lakini nimefurahishwa na kingine kwamba tangu umeanza unalipa kodi, umeshalipa bilioni 4 na ushe. Hicho ni kitu kizuri sana. Hongera sana Bakhresa. Pili, nimefurahi kuwepo hapa leo kwa sababu ya ubora wa hoteli yenyewe inayofunguliwa. Mkurugenzi mtendaji wa hoteli, kijana wake, ameeleza mambo mbalimbali yanayopatikana kwenye hoteli hii. Lakini na mimi niseme kuwa nimebahatika kutembea nchi nyingi duniani, lakini si hivi kwa karibuni, kwa siku za nyuma, kwa sababu tangu niwe rais sijatoka nje ya Afrika, na nataka nimalize kipindi changu cha miaka 5 nisitoke nje ya Afrika, kwa sababu na wao tunaowatembelea huwa hawatoki kwenye nchi zao kuja Afrika. Lakini niseme kwa dhati kwamba hoteli hii ni nzuri. Hoteli hii ni nzuri. Na mimi nanishawishi shawishi siku nyingine nikija Zanzibar, naona labda nisikae Ikulu, nije nikaekae hapa kidogo. Ni hoteli nzuri. Sababu ya tatu iliyonifanya nifurahi kuwepo mahali hapa ni kwamba mmiliki wa hoteli hii ni Mtanzania mwenzetu, mzee wetu Saidi Salum Bakhresa. Ndugu zangu wa Tanzania, mara nyingi nimekuwa nikiwaambia kuwa sisi wa Tanzania sio maskini na kwamba tukiamua tunaweza. Mzee Bakhresa amedhihirisha kuwa sisi Watanzania sio maskini na kwamba tukiamua tunaweza. Napenda kutumia fursa hii kwa moyo wa dhati kabisa kumpongeza mzee wetu Bakhresa kwanza kwa kuamua kujenga hoteli hii ya kisasa kabisa hapa Zanzibar. Lakini nimpongeze pia kwa kuwekeza pia kwenye sekta nyingine ikiwemo viwanda, usafiri, kilimo hapa nchini na pia nje ya nchi yetu. Napongeza pia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwezesha uwekezaji huu mkubwa kufanyika. Hakuna shaka kuwa hoteli hii Imeweza kujengwa kutokana na serikali yetu na nchi yetu kwa ujumla kuwa na mazingira mazuri ya kuwekeza na kufanya biashara. Kwa hiyo nawapongeza sana uongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na kwa hapa nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Shein pamoja na watendaji wote wa serikali waliowezesha kufanyika kwa uwekezaji huu mkubwa ambao umegharimu shilingi bilioni 65. Wito wangu kwa wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla, tuendelee kushikamana na kushirikiana, sio tu katika kuyaenzi, kuyalinda na kuyatetea na kuyadumisha mapinduzi, lakini pia tushirikiane katika kuhakikisha kuwa malengo na madhumuni makuu ya kufanyika kwa mapinduzi, ikiwemo kuikomboa nchi yetu kiuchumi, yanatimia. Hilo kimsingi ndiyo jukumu kubwa tulilonalo sisi wa kizazi cha sasa, kuhakikisha tunaikomboa nchi yetu kiuchumi baada ya waasisi wetu kufanikiwa kuikomboa nchi yetu kisiasa. Napenda pia nitumie fursa hii kutoa wito kwa Watanzania wote kuiga mfano wa Mzee Bakhresa. Mzee huyu hakuzaliwa tajiri, alizaliwa maskini. Kwa watu wanaomjua historia yake wanaweza wakaeleza, lakini aliamua kufanya kazi kwa bidii, akawa mvumilivu, na leo hii ni miongoni mwa matajiri wakubwa hapa nchini. Hivyo basi, nina imani endapo Watanzania wote tukaiga mfano wa Mzee Bakhresa wa kufanya kazi kwa bidii na kujituma, tutaweza kujikomboa kiuchumi sisi wenyewe, lakini pia kuiletea nchi yetu maendeleo makubwa. Sisi sio maskini, tukiamua tunaweza. Mzee Bakhresa, nilikuwa Malawi nikaambiwa na miradi yake huko. Nenda DRC, nenda Kenya, nenda mahali gani, yupo. Lakini nina uhakika Bakhresa hakuzaliwa hivi. Ninafahamu shughuli zake alizokuwa akizifanya kule Dar es Salaam. Lakini leo utaona kazi anayoifanya, kazi aliyoiweza kuifanya Mzee Bakhresa, mtu yoyote aliyepo hapa anaweza, tukiamua. Wawekezaji sio lazima watoke nje. Wawekezaji wa ndani nao wana faida kubwa. Na niwaombe viongozi wenzangu, tusiwe tunawakatisha tamaa wawekezaji wa ndani hata kama wanaanza kidogo kidogo. Wawekezaji hujengwa. Bakhresa alijengwa, na nina uhakika historia naifahamu, wale waliomwezesha kufika hapo. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi ndani ya serikali zote mbili pamoja na wananchi wanaotaka kuwekeza, wasiogope kuwekeza katika nchi yetu. Ninafahamu wapo Watanzania wana mihera mingi tu, wanaogopa kuwekeza hapa, wanakwenda kuwekeza nje, na mingine mihera wanakwenda kuificha nje. Siku ukifa hiyo mihera italiwa huko huko. Nitoe wito wenye mipesa yao wawekeze hapa. Ukiwekeza hapa unajenga mazingira mazuri ya watu wengine kufaidi na uwekezaji wako, hata kama fedha uliziiba, lakini zitasaidia Watanzania wengine. Tumeambiwa hapa wametengeneza ajira ya watu zaidi ya 200 na kitu. Hawa wanaolipwa mshahara na Mzee Bakhresa, kwanza wanamuombea, wameimarika kiuchumi. Kwa hiyo tukiwa na wawekezaji wa namna hii, taifa letu litaenda mbele. Niwaombe sana Watanzania wenzangu pamoja na wanasiasa wenzangu, msiogope kuwekeza, msifiche mali zenu. Hata kama mlizipata kiuficho, mziachie wazi zikafanye kazi za Watanzania. Mzee Bakhresa, nakupongeza sana, hongera sana.
Endelea kuwafundisha Watanzania wengi wajifunze namna ya kuwekeza kwa manufaa ya taifa letu. Ndio maana nasema leo nimefurahi mno. Tumezoea kufungua miradi ya watu wengine waliotoka nchi zingine. Leo unakuja kufungua mradi mkubwa hivi wa Watanzania wenzako, ni raha sana. Kwa hiyo nikisema Bakhresa oye, naomba wote muitikie Bakhresa oye. Bakhresa oye! Bakhresa oye! Tanzania oye! Uwekezaji oye! Nilitaka kukosea kusema CCM oye! Ndugu zangu viongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, leo tuko hapa kwenye sherehe muhimu ambayo itakamilika kesho ya mapinduzi matukufu ya tarehe 12 Januari mwaka 1964. Ninachowaomba ndugu zangu wa Zanzibari na Watanzania kwa ujumla, tujitathmini mahali tulikotoka, tutambue mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Nchi yetu ikiwemo Zanzibar tumepitia katika mlolongo mkubwa. Ninakumbuka katika miaka ya nyuma amani ilitetereka kidogo katika kisiwa hiki. Ilifikia mahali watu wanaweka vinyesi mpaka kwenye maji ya kunywa. Inawezekana wengine mmeshasahau, lakini hayo ndiyo maisha tuliyapitia. Katika hali ya namna hiyo pasingeweza kufanyika uwekezaji kama huu. Leo tungekuta kuta hizi zote zimepakwa vinyesi. Inawezekana hata hoteli hii ingekuwa inanuka vinyesi. Haya hayakutokea kwa sababu ya uongozi imara wa serikali iliyopo madarakani. Ninachowaomba ndugu zangu wa Zanzibari na Watanzania kwa ujumla, tuitunze amani yetu. Tuitunze sana amani yetu. Palipo na amani kila kitu kinawezekana. Palipo na amani utafanya uwekezaji kama huu wa Wazee Bakhresa na ukafanikiwa. Palipo na amani utapata watalii wengi watakao kuletea fedha. Na ndiyo maana Mheshimiwa Waziri hapa amezungumza kwenye miaka ya 2010 watalii walikuwa 130,000 na kitu mpaka 150,000. Leo watalii wanaoingia katika nchi hii hapa Zanzibar tu ni 520,000 na wanaongezeka. Na ndiyo maana midege mnaiona inatua kila siku. Wanatoka kwao wanakuja hapa. Wanakuja hapa kwa sababu hapa pana amani. Ataenda kuogelea, atakwenda kucheza, atakula chakula kizuri, pana amani. Na inawezekana akatafuta mchumba mzuri au mshikaji akaondoka kwa amani yake. Kwa hiyo tuitunze amani. Kamwe tusirudie kurudi katika enzi ambapo amani ilishindwa kupatikana. Hilo ndio ombi langu la kwanza. Lakini niwapongeze sana vyombo vya ulinzi na usalama. Na bahati nzuri wote wako hapa wakiongozwa na mkuu wa majeshi ya Tanzania, General Mabeo. Naomba usimame tu wakuone. Na viongozi wa vyombo wote walioko hapa. Najua kuna IGP, kuna TC, kuna magereza, kuna nani. Walivyoweza kusimamia amani ya nchi hii. Ukiona mahali kuna amani, kuna watu hawalali. Kwa sababu wale ambao wangependa nchi hii isiwe na amani wapo, na vibaraka wapo, Na vibaraka hawaishi, walikuwepo hata enzi za mitume. Hata Mungu aliumba malaika, lakini wengine waligoma wakawa kama wanataka wawe kama yeye, akawafukuza ndio wakawa mashetani. Kwa hiyo vibaraka wataendelea kuwepo. Na saa nyingine mnaweza mkafanya uchaguzi ukamalizika, mwingine akawa anazungumza nitaapishwa tu, msubiri nitakuja kuapishwa. Tanzania oye! Tanzania oye! Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania wote wa vyama vyote, tunahitaji maendeleo, tunahitaji utulivu, tunahitaji kujenga uchumi wa nchi yetu. Kalisimamieni hili, uwe CUF, uwe ACT, uwe CCM, uwe hata huna chama. Maendeleo hayana chama. Tukalizingatie hili katika mustakabali wa taifa letu. Tunahitaji amani na kila mmoja aitunze amani yetu kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Na ndiyo maana navipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa inayofanya. Lakini la tatu, bila uoga, bila kumumunya maneno, nakipongeza sana Chama cha Mapinduzi, chama dume, chama kinachojua mwelekeo, chama kinachopenda maendeleo, kwa sababu utekelezaji wa wawekezaji hawa unatokana na sera nzuri za Chama cha Mapinduzi. Na bahati nzuri, uzuri wa chama hiki cha Mapinduzi, sikuja kufanya kampeni, lakini ukweli lazima niuzungumze, kinatekeleza yale yenye manufaa kwa Watanzania wote bila kubagua vyama. Na ndiyo maana watakao kuja hapa si wana CCM tu kulala. Watakao kuja kwenye hoteli hii, hata wale ambao hawana chama watakuja hapa. Hata wapinzani wetu wa chama hiki watakuja hapa. Wanaokuja kufunga ndoa watakuja hapa. Wanaokuja kutafuta wachumba watakuja hapa. Lakini hata majizi na majambazi yatakuja hapa. Kwa hiyo kikubwa ni waombe ndugu zangu wa Tanzania na viongozi wa hoteli hii, mzingatie amani na utulivu wa hapa. Hoteli hii nimeifungua na ina heshima kubwa, lakini isije likawa lango la watu kufanya biashara mbaya, ikiwemo biashara ya madawa ya kulevya. Itapoteza heshima ya hoteli hii. Kwa hiyo katika mambo ya kuzingatia wakati tunafanya operation ya kazi, lazima mambo ya ovyo ovyo yatakayoliharibia heshima taifa letu yasifanyike katika maeneo yetu. Si Tanzania bara wala si Tanzania visiwani. Na ni viombe vyombo vya ulinzi na usalama viendelee kuongeza nguvu ili maeneo yetu ya Tanzania yasiwe lango la biashara za ovyo. Biashara za ovyo zinaharibu vijana wetu. Biashara za ovyo zinachelewesha maendeleo. Biashara za ovyo zinawachelewesha watu kufanya biashara zilizo halali. Na ndiyo maana nasema kwa dhati kwamba nimefurahi sana hoteli hii, na hata maelezo yake yalivyokuwa yanatolewa ni kwamba imezingatia masuala ya mazingira. Ni hoteli yenye heshima, na nimwombe Mzee Bakhresa aendelee kujenga hoteli za namna hii nyingi na nyingi zaidi. Ajenge kila mahali, akipata Pemba kule ajenge, akitaka bara huko ajenge, ajenge kila mahali kwa sababu haya ndiyo maendeleo. Lakini awalete pia wawekezaji wengine ambao yeye anawafahamu, ambao ni waaminifu kama yeye, ambao ni wavumilivu kama yeye, waje wafanye investment katika nchi ya Tanzania, kwa sababu nchi ya Tanzania ni nchi salama. Na nataka niwahakikishie wawekezaji, tutaendelea kulinda usalama Wa wawekezaji na Watanzania wote bila kusita na bila kuchelewa. Na yoyote atakayejaribu kuchezea usalama wa Watanzania atakuwa amechezea mahali pabaya sana. Tunataka nchi yetu iendelee kuwa nchi yenye neema, nchi ambayo Watanzania wote wanapenda kupakimbilia. Na kwa kweli, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, katika hizi siku chache tangu nije kwenye mwezi wa mwaka 2017 nafikiri au 16, maendeleo niliyoyaona katika kipindi kifupi hiki ni makubwa sana. Nataka niwaambie ndugu zangu Wazanzibari, inawezekana haya hawayaoni. Wapo watu ambao kazi yao ni kubeza tu. Hata ungembeba wapi, hata ungemtandikia kitanda vizuri namna gani, wakina mama wanafahamu. Huwa watu wapo ambao hawana shukrani, na wakina baba wanafahamu. Ukiteremka tu airport pale Zanzibar, unaweza ukaona, unajua kabisa kwamba umeingia kwenye nchi yenye uhai. Tofauti sana na zamani. Zamani ukiteremka pale unavikuta vindege vidogo vidogo, labda kimoja viwili, nacho kimechoka. Leo kasimame pale uangalie, kaangalie abiria wanaofika pale, kama wametoka Ulaya huko kuja huku, maana yake huku kuna neema. Mtu anapoamua katika kipindi fulani aje apumzike hapa, maana yake ni pazuri. Zanzibar oye! Ingia hata kwenye mitaa, barabara uziangalie. Angalia mataa yaliyopangwa barabarani, hayakujileta. Elimu sasa hivi inatolewa bure. Leo nimepewa heshima ya kuweka jiwe la msingi shule za sekondari za ghorofa. Za ghorofa. Tumekopa World Bank, lakini wametukopesha kwa sababu tunajua tutalipa deni. Zanzibar hii imenunua meli zake, zipo zinatamba baharini. Hivi ndugu zangu wa Zanzibari, hivi sio vitu vidogo. Tuna amani na utulivu, kila mahali unazunguka raha tu. Watalii unawakuta wanazunguka usiku na mchana, raha tu. Zanzibar ni pazuri. Zanzibar ni raha. Mimi nawafahamu watu wengi wanaotoka bara kule, wakitaka kwenda mahali pa kupumzikia na raha kujificha ni Zanzibari. Nasema uongo ninyi wa bara? Hata ndugu zangu Wasukuma na Wanyamwezi walikuja huku hawakurudi. Mimi nina baba yangu, baba yangu kabisa, kaka yake na baba mzazi, alikuwa anaitwa jina lake Nigo, mtoto wa kwanza kwa bibi yangu. Alikuja huku mara ya kwanza akaja akarudi. Aliporudi hakurudi tena, hatujui hata kama yupo mzima au nani, na jina akabadilisha huku huku. Kwa hiyo huku Zanzibar, ndugu zangu, ni tofauti. Kuna raha yake ambayo inawafanya watu wasirudi. Huwezi ukajua labda ndio baba yake na Pembe, yeye anaitwa Pembe, mimi naitwa Pombe, labda alisahau tu. Zanzibar oye! Zanzibar oye! Lakini ninachotaka kusema ndugu zangu Watanzania wenzangu, tuna wajibu mkubwa sisi kama Watanzania na kama taifa kulilinda taifa letu na kulisimamia. Hatuna mjomba, hatuna shangazi, Atakayekuja kusimamia Tanzania na Zanzibar katika kulinda amani yetu. Tuitunze amani yetu kwa maendeleo ya taifa letu. Ndugu zangu, napenda pia kutumia fursa hii kutoa wito kwa pande zetu mbili za muungano kushirikiana kwa karibu katika kukuza sekta ya utalii. Kama mnavyofahamu, nchi yetu imebarikiwa kuwa na utajiri mkubwa wa vivutio vya utalii. Wakati tunazungumza, Tanzania bara tumepokea watalii milioni 1.5 na Zanzibar imepokea watalii 520,809. Mkumbuke kuwa kisiwa kidogo cha Maldives chenye eneo la kilomita za miraba 298 tu kilipokea watalii milioni 1.5 ambao ni sawa na watalii wote waliotembelea Tanzania mwaka 2018. Kwa hiyo tufocus katika kuhakikisha kwamba hii sekta ya utalii tunaikuza. Wenzetu Morocco wana watalii zaidi ya milioni 10 pamoja na Egypt. Ni lazima tupange mikakati ya kuitangaza vivutio vyetu. Hakuna ubaya watalii wanapokuja Ngorongoro au Serengeti pawepo na ndege special ya kuwaleta Zanzibar, na wanapotoka Zanzibar wapelekwe Ngorongoro au Serengeti. Ile itasaidia kuongeza idadi ya vivutio na kuwafanya tupate watalii wengi. Hivyo hii inaonyesha kuwa tuna kazi kubwa ya kufanya. Mwisho, lakini sio kwa umuhimu, napenda pia kutumia fursa hii kuwakaribisha wawekezaji wengine wa hapa nchini na kutoka nje kuwekeza hapa nchini, sio tu katika sekta ya utalii bali pia kwenye sekta nyingine ikiwemo viwanda, kilimo, uvuvi, ufugaji, nishati, madini, tehama na kadhalika. Mathalani kwa hapa Zanzibar, mbali na sekta ya utalii, kuna fursa kubwa ya kuwekeza kwenye sekta ya mafuta, sekta ya uvuvi bahari kuu, na bahati nzuri tulianzisha ile Deep Sea Fishing Authority na makao makuu yake yako hapa Zanzibar katika kisiwa cha wapi? Fumba. Kwa hiyo Kifumba tu pale ndiyo makao makuu ya Deep Sea Fishing Authority kwa Tanzania yote kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tupawekeze, tuwakaribishe wawekezaji. Kwa hiyo wizara zote na watendaji wote katika serikali zote mbili mkae katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza Tanzania mpya yenye maendeleo, yenye mwelekeo mpya. Ndugu zangu, nimesema leo ni siku ya raha sana kwangu, na nafikiri ni raha kwa kila mmoja, ni raha ya kweli. Lakini nimefurahi pia kuona watendaji mbalimbali, lakini nimefurahi sana kuona wale vijana wamevaa nguo nyeusi wale. Ninaambiwa hiji ni vijana wa aina gani, lakini ni vijana wanaopenda serikali ya mapinduzi Zanzibar. Najua sijui idadi yao, lakini nimefurahi tu. Hebu simameni niwaone vijana wangu. Nimewaona tu walivyohamasika. Nimefurahi sana. Na mimi nataka niwape angalau milioni 2 zikawasaidie kwenda kunywa hata soda tu. Na kiongozi wao aje hapa nimtafutie milioni 2 nimpe angalau akanywe maji katika kuhamasisha na kusherehekea miaka 56 ya mapinduzi matukufu. Hebu muje hapa mbele vijana wangu niwaone kabisa wakati namalizia malizia. Muwaruhusu wasimame hapa tu, kwa sababu vijana pia ni taifa la kesho.
Hebu simameni hapa mjipange vizuri kabisa. Sijawahi kuona vijana wakakamavu, alafu pia wazuri. Ninaambiwa ni vijana wa chama gani, lakini kwa vile wamependeza mimi nafurahi tu. Vijana oye! Hebu simameni hapa niwaone.
Bora mheshimiwa waambie mimi natoa 5.
Tanzania oye! Haya vijana wangu kaeni basi, nimefurahi kweli. Nimekaa nimefurahi kwanza mlivyochangamka. Nilikuwa nimeahidi kutoa 2, si ndio? Nimeongeza ziwe milioni 3. Lakini nimeona nimuite mzee Bakhresa, naye aseme anachangia ngapi. Mzee Bakhresa, hebu sema hapa.
Nachangia milioni 5.
Mzee Bakhresa anasema anachangia milioni 5, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Na wewe njoo useme hapa. CCM oye!
Vijana we, vijana wi, wa milioni 1 kwa mama.
Mama amechangia milioni 1, makamu wa pili wa rais Zanzibar. Njoo hapa useme. Mimi zangu hizi hapa, za makamo hizi hapa.
Haya. Au ninafanya vibaya ndugu zangu? Haya, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais.
CCM oye! Vijana ye! Mheshimiwa Rais, unajua mambo ya kuchomekeana hii wakati mwingine inaleta tabu. Sasa mimi kwa sababu kiongozi wa vijana hawa ndiye mimi ninayemuongoza mara kwa mara. Kwa hivyo mimi naambia huyu kiongozi wao aje kwangu ofisini kwangu kesho, aje kuchukua milioni 1.
Milioni 1. Asante. Mwingine anayetaka kuchangia, na wale wa star msogee hapa hapa, ni ninyi wale wale, ninyi wale waimbaji, hebu sogeeni hapa, chuchumaeni wapo hapo. Naomba anayechangia hapa mwingine. Wagombea urais hamtaki kujichokeza hapa. Haya, Mheshimiwa Spika.
CCM oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mie nachangia 500,000.
Haya, Mheshimiwa Spika amechangia 500,000. Wengine hapo moja tu hapa tuchangie. Njoo njoo mwenyekiti, kwa ajili ya kuimarisha vijana hawa pamoja na Tanzania Star.
Yeah.
Haya mama,
CCM oye! Mapinduzi!
daima mbele, daima mbele.
Mapinduzi! Mheshimiwa Rais, mie ndiyo Asha Mshua na leo nachangia 500,000 kwa vijana hawa.
Asante sana. Mshua akachangia 500,000. Mzee wetu wa siku nyingi hapa.
Mheshimiwa Rais, na mimi naitwa Abdallah Rashid Abdallah, mshauri wa Rais wa Zanzibar wa siasa, nachangia milioni 1.
Asante sana. Haya mwenyekiti,
CCM oye! Vijana safi! Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na mimi ndiye mlezi wa vijana hawa. Hawa ni wanangu wa mkoa wa Mjini, na mimi mwenyewe nimetokea hapa hapa. Kwa hiyo mimi sichangii, mimi nawapa 100,000 sasa hivi, hii hapa.
asante sana. Karibuni, karibuni. Waziri wa Fedha, njoo utoe hapo uchangie.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Taifa Chama cha Mapinduzi, nadhani mara ya mwisho wapi tulikutana unakumbuka tulipokuaga.
Ndio.
Sasa kwa vijana hawa ambao tunawalea na wanaotia nguvu zote katika Chama cha Mapinduzi, mimi nitachangia 1,500,000.
Asante sana. Mjumlishe hizi hela zinazoingizwa moja moja, na wafanyabiashara wamekuja hapo.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Nikiwa kama mama yenu, mbunge wenu wa mkoa Mjini Magharibi, Mariam Salum Msabaha, tawachangia 500,000.
Safi sana. Hebu njoo hapa Msabaha bwana. Huyo ni mbunge wa Chadema na amechangia vijana hawa wa CCM. Mungu akubariki sana. Halafu siku hizi unapendeza. Siku hizi unapendeza sana na mwelekeo huu ni mzuri. Mungu akubariki sana. Msabaha oye! Mnaona Tanzania ilivyo nzuri. Hiki ni kikundi cha hamasa na wale ni waimbaji wa Chama cha Mapinduzi. Lakini wamechangiwa na nani? Na kiongozi wa Chadema. CCM oye! Muungano oye! Msabaha, Mungu akubariki sana. Lakini hata sura yake naye nzuri tu. Anaweza akanifanya mimi niongeze siku za kukaa huku. Haya jamani, mheshimiwa pale. Sogeeni hapa vijana hawa tuchangie. Au ninawachelewesha ndugu zangu? Haya, asante.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi ni balozi wa heshima wa Brazil Zanzibar na ni mpenzi mkubwa wa vijana hapa Zanzibar.
Vile vile nasimama kama ni mjumbe wa bodi ya taasisi ya private sector Tanzania nzima, nikiwakilisha na makamu samahani, mwenyekiti wetu wa private sector. Yeye pamoja na sisi tutachangia shilingi milioni 5.
Asante sana. Asante sana, asante sana. Ehe.
Mheshimiwa Rais, vijana oye!
Mwe mnaziandika hizi hela, mnanielewa? Haya, nani anayeandika? Haya, safi kabisa. Ehe.
Mheshimiwa Rais, mimi ninaongeza shilingi milioni 5.
Asante. Safi kabisa. Taja majina, jina lako mama.
Mimi naitwa Angelina Ngalula, ni makamu mwenyekiti wa sekta binafsi Tanzania, TPSF.
Ni makamu mwenyekiti wa sekta binafsi Tanzania, anaitwa Ngarura. Ngarura oye! Haya.
Mimi naitwa Balozi Abdul Samad Abdulrahim. Vile vile ni mwenyekiti wa sekta ya mafuta na gesi Tanzania. Asante.
Safi kabisa. Ehe. Mheshimiwa Simbachawene, tufanye haraka haraka tu.
Mheshimiwa Rais, mimi naitwa George Simbachawene, waziri ninayeshughulikia masuala ya Muungano. Kwa hiyo hapa niko nyumbani, karibuni sana. Lakini kwa kuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa ajili ya vijana hawa nitachangia shilingi milioni 1. Asante sana.
Asante sana Waziri Simbachawene. Waziri Mwinyi.
Asante sana Mheshimiwa Rais, vijana hawa wako kwenye jimbo langu, kwa hivyo mimi nitawachangia milioni 2.
Asante sana Mheshimiwa Mwinyi, wako kwenye jimbo lako utachangia milioni 2. Mheshimiwa Ndalichako Profesa.
Asante Mheshimiwa Rais, naitwa Joyce Ndalichako, waziri wa elimu, na vijana wengi wako mikononi mwangu wakiwa wanapata elimu na tunawafundisha uzalendo. Mheshimiwa Rais, nitawachangia milioni 1.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi jina langu Hamis Juma Mwalimu, ni waziri wa Katiba na Sheria Zanzibar.
Safi kabisa.
Mchango wangu kwa leo natoa shilingi 500,000. Vijana oye!
Safi sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Amekuja Pembe.
Viva vijana, viva!
Viva.
Aluta!
Nini?
Magufuli oye! Pombe na pembe zinafanana. Mheshimiwa Rais, naitwa Riziki Pembe Juma na mimi natokea kwenye moja ya vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ninakotokea ndiko nyumbani, ndiko nilikopikwa. Nitachangia milioni 1. Nakushukuru Mheshimiwa.
Asante sana. Ehe, asante sana Waziri wa Elimu. Ehe.
Mheshimiwa Rais, mie naitwa Simai Mohamed Said, naibu waziri wa Wizara ya Elimu toka Pembe Junior.
Safi.
Mimi wala sigombeo rais, lakini kipeo na utaka. Mimi nabakia kwenye uwakilishi wangu kwa niaba ya wana CCM wa jimbo la Tunguu mkoa wa Kusini, tutachangia sisi 500,000.
Asante sana. Ehe.
Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Mgeni Hassan Juma, naibu spika wa Baraza la Wawakilishi.
Asante sana.
Vijana oye!
Oe.
Mheshimiwa Rais, vijana wananijua na mimi nimekuwa mdau wao mkubwa kabisa katika kuwachangia katika mambo mbalimbali. Leo hii nitawachangia 300,000.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Nashukuru Mheshimiwa.
CCM oye!
Oe.
Vijana bomba si bomba.
Bomba.
Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Mohamed Ahmad Salum, mwakilishi wa wananchi jimbo la Malindi na naibu waziri wa ujenzi, mawasiliano na usafirishaji. Kwa heshima ya vijana hawa ambao wanaendelea sana jimboni kwangu, nachangia milioni 1.
Asante sana.
CCM oye!
Oe.
Mheshimiwa Rais, mimi ninaitwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Maji. Mimi nachangia milioni 1.
Asante sana Mbarawa.
Vijana oye! Mimi naitwa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi. Nami Mheshimiwa Rais nachangia milioni 1.
Asante sana. Asante sana Waziri wa Mambo ya Nje. Karibu mzee.
Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Haidar Haji Abdalla, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania, na wewe ukiwemo kwamba ni makamu wako.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuwa hawa vijana nakuwa nao kila wakati, na mimi nachangia shilingi 100,000.
Asante sana makamu mwenyekiti.
Vijana oye! Magufuli oye! Dr. Shein oye! Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Innocent Bashungwa, waziri wa viwanda na biashara. Mheshimiwa Rais, katika uongozi wako umeamini kwamba vijana wa Tanzania tunaweza katika kujenga uchumi wa nchi yetu, na umedhihirisha hivyo kwa kuwaamini vijana katika nafasi kubwa za uongozi. Kama mnavyoona vijana wenzangu, mimi ni waziri wa viwanda na biashara. Mheshimiwa Rais Magufuli anaamini vijana wa Tanzania tunaweza. Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, nachangia milioni 1.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi naitwa Mfaume Hamis Hassan, ni askari mstaafu, makamu mwenyekiti wa chama cha National League for Democracy, nachangia 100,000.
Safi. Safi sana. Makamu mwenyekiti wa chama,
National League for Democracy, NLD.
safi kabisa. Njoo hapa nikushike na mkono. Huu ndio Utanzania tunaoutaka. Hongera sana makamu mwenyekiti. Tanzania oye! Zanzibar oye! Maendeleo oye! Umoja oye! Asante.
Magufuli oye!
Asante sana baba. Ehe.
Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Ali Mzee Ali, mshauri wa Rais mambo ya kale na historia. Nimeoa Maswa. Kwa niaba ya mke wangu Masanja Maswa natoa 500,000.
Asante sana.
Na mimi mwenyewe Ali Mzee Ali 500,000.
Kwa hiyo jumla milioni 1 yako na mke wako. Asante sana.
Asante.
Rais Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Hamadi Masauni, naibu waziri wa mambo ya ndani. Mheshimiwa Rais, kabla sijachangia, ukiwa kama amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama na wakuu wa vyombo wako hapa, nadhani umeona vijana hawa. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba vijana hawa wanafaa kabisa kutusaidia katika vyombo vyetu hivi. Sisi kwa hiyo najua tuna utaratibu wetu, lakini wakuu wa vyombo wamewaona, ndio hazina hii ya vijana ambao wanatusaidia taifa hili, wamepikwa kizalendo na wameandaliwa vizuri. Baada ya kusema hayo, nachangia shilingi milioni 1.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, umechangia milioni 1. Ehe.
Vijana oye!
Oye.
Viva vijana, viva! Mapinduzi, Muungano oye!
Oye.
Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Dr. Abdullah Makame, ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Afrika Mashariki oye!
Oye.
Na kutokana na swala la muungano na Afrika Mashariki na vijana wote, mimi katika eneo hili ndio mwakilishi wao, na mara nyingi huwa nachangia changia katika shughuli zao, na katika hili sirudi nyuma, natoa shilingi 500,000 na nitaendelea kuchangia katika shughuli nyingine, Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Kastiko.
Vijana oye! Waambieni Tanzania nzima mwapungie mikono, mseme leo Magufuli live. Magufuli live Zanzibar oye!
Oye.
Mheshimiwa, mimi ni waziri wa kazi, uwezeshaji wazee, wanawake na watoto. Hawa ni vijana wangu. La mwanzo, kama kutatokea ajira ya aina yoyote huko inataka watu wa haraka haraka, wengi hawajaajiriwa hapa. Hilo ni ombi langu la mwanzo. Lakini la pili, kwa kuwa tunakutana bega kwa bega, japo milioni 1, hata kama sio kesho watoto, au vipi? Mambo.
Haya, Mheshimiwa Waziri amechangia milioni 1. Mstari basi uishie hapo, msiongezeke wengine. Najua muda umeenda mbali. Wale waliofika pale, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa, ndio iwe mwisho jamani, kusudi tuwape nafasi watu wengine. Mnaonaje ndugu zangu? Haya, Mheshimiwa Balozi Karume.
Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Balozi Ali Abeid Amani Karume. Mimi sasa hivi ndo waziri wao hawa vijana, na mimi nitachangia, lakini kwanza nakupeni ujumbe nilopewa na rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein. Alikuchangieni bilioni 3.
Dr. Shein oye!
Oye.
Katika hizo bilioni 3, bilioni 1 tumeshazikabidhi, bilioni 2 zinakusubirini. Mje nyinyi na viongozi wenu, mtakaa na watendaji wangu kule, mtakwenda kupanga miradi mizuri kwa ajili ya vijana. Bilioni 2 zinawasubiri. Lakini kwenye hili na mimi kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais nachangia milioni 1.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Karume.
Asante.
Safi sana. Mheshimiwa Mkuchika.
Mimi naitwa Captain mstaafu George Mkuchika, waziri wa nchi ofisi ya Rais. Nashughulika na utumishi na utawala bora. Pia mie naibu katibu mkuu mstaafu wa CCM Tanzania Bara. Nitachangia milioni 1.
Asante sana waziri. Hey. Mambo safi kweli leo. Ehe. Mheshimiwa Board.
Mimi naitwa Mohamed Abudu Mohamed, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais. Vijana oye!
Oye.
Kwa kuwa huyu mzee nilikuwa naye mmoja vijana, sina mtindo wa kumpita pita. Na mimi milioni 1.
Asante sana mheshimiwa.
Sorry. Miaka 56 ya mapinduzi matukufu ya Januari 64 oye!
Oye.
CCM oye!
Oye.
Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mimi naitwa Lela Burhani Ngozi, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM. Mimi mwenyewe nitachangia 100,000 kwa vijana hawa, lakini mume wangu pia atachangia 100,000. Asante sana.
Asante sana mjumbe wa Central Committee.
Vijana oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, naitwa Zainab Abdalla Isa, mkuu wa wilaya ya Pangani Tanga, lakini ni Mzanzibari na ni zao la umoja wa vijana. Nakushukuru sana kwa kutuamini vijana, kwa kunipa nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya mdogo kuliko wote Tanzania uliponiteua nikiwa na miaka 23 tu. Asante sana Mheshimiwa Rais. Naomba nikuunge mkono kwa kuwachangia vijana wenzangu shilingi 500,000. Asante.
Asante sana Mheshimiwa DC. Naona umenenepa kweli, UDC umekupendeza.
Vijana mambo, CCM oye!
Oye.
Mheshimiwa Rais, kwa majina naitwa Mihayo Juma Nunga, naibu waziri ofisi ya makamu wa pili wa Rais. Kwa sababu nimetokana na umoja wa vijana, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana mstaafu, nami nitawachangia vijana wenzangu shilingi 500,000.
Asante sana, asante sana Manunga.
Mheshimiwa Rais, mimi kwa jina naitwa Ahmada Yahya Abdul Wakil, ni mwakilishi wa kuteuliwa na Rais. Hivi karibuni nimechangia milioni 900 shule niliyojenga ya kisasa na nimekabidhi serikalini, na leo hii vijana na nitawakabidhi shilingi milioni 1. Asante.
Asante sana wakili kwa milioni 1.
Asante Mheshimiwa Rais. Kwa jina naitwa Shehe Hamad Matar, mwakilishi wa jimbo la Mgogoni Pemba na mwenyekiti wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, nachangia 100,000.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa mwenye mwakilishi.
CCM oye!
Oye.
Mheshimiwa Rais, kwa jina naitwa Mheshimiwa Ali Suleiman Ali Shihata, mwakilishi wa jimbo la Kijitoupele. Kwa heshima vijana wetu na tunavyowathamini, nachangia 300,000.
Asante sana.
Lakini pia kuna ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Juma Al-Khatib, waziri wa wizara maalum wa chama cha Tadea, kaniomba nimwagizishie kwako kwamba atachangia 500,000.
Ndio. Ndio. Asante sana Tadea oye.
CCM oye!
Oye.
Vijana ye!
Yeah.
Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Swaiba Eddington Kisasi, makamu mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania. Kwa niaba ya Umoja wa Wanawake tutachangia 500,000.
Asante sana. Asante sana Kisasi.
Vijana shumata.
Shumata.
Mheshimiwa Rais, mimi jina langu naitwa Chimukombo Hamisi, ni naibu waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale. Nitawachangia vijana shilingi 500,000.
Asante sana naibu waziri.
Viva vijana, viva!
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, toka juzi tuko wote na leo nitachangia 200,000. Asante sana.
Asante sana. Taja jina lako.
Mjumbe naitwa Khadija Shaban Taya, mjumbe wa NEC, wengi wenu wanajua kwa jina la Keisha.
Asante sana Keisha.
CCM oye!
Oye.
Mheshimiwa Rais, kwa majina naitwa Maria Mwanzuruni Mungula, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Naomba kuchangia 150,000 na nikabidhi sasa hivi.
Asante sana mjumbe wa halmashauri kuu.
CCM oye!
Oye.
Magufuli oye! Makoti oye! Jina langu naitwa Hamis Rashid Heri maarufu Makoti, mwenyekiti wa Baraza la Vijana la Zanzibar. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais umewaeleza hawa vijana na umewapenda, na mimi nakupenda kuliko mke wangu. Kwa hiyo nitachangia shilingi 100,000 Jumatatu, 100,000 nitatoa. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mke wako unampaga ngapi? Haya, asante sana na kushukuru sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba yangu mimi kama mwenyekiti wa vijana wote hao ambao umewapa heshima hii, nitatoa shilingi 500,000. Makamu wangu atatoa shilingi 500,000, katibu mkuu wa Umoja wa Vijana atatoa 500,000, jumla itakuwa shilingi 1,500,000. Tunakushukuru sana kwa niaba ya vijana wote hawa.
Asante sana mwenyekiti, makamu mwenyekiti na katibu wa Umoja wa Vijana kwa mchango wa 1,500,000. Vijana oye! Sasa sogeeni hapa niwasomee. Ninyi mbona hamtaki muje hapa karibu tu? Mnafanya kazi nzuri, mchanganyike humo humo. Na wale ambao hawajaolewa unaweza ukajikuta umepata mchumba hapo hapo ukainuka naye. Ndugu zangu vijana, mnaweza mkaona tungeendelea kukaa hapa zingekuwa nyingi zaidi. Lakini nataka niwashukuru wote. Bado waziri wa fedha njoo utoe hapa. Na mkuu wa mkoa huu waje hapa. Na mabodi njoo hapa.
CCM oye! Mheshimiwa Rais, na mimi nilikuwa kijana na kadi yangu ya kwanza ya vijana ilikuwa mwaka 1967. Kwa leo na mimi naomba nichangie milioni 1.
Haya, asante sana waziri.
Lakini hii milioni 1 Mheshimiwa Rais, nataka igawanywe katika sehemu mbili. Ya kwanza 500,000 ziende kwa vijana na 500,000 ziende kwa kiongozi wao Mama Amina, kwa sababu huyu kiongozi huyu kwa kweli kwa vijana peke yake.
Najua mmekuwa naye, asante sana. Mama Amina bado anakukumbuka huyu. Mkuu wa mkoa.
Vijana mambo, vijana mambo.
Poa.
Mheshimiwa Rais, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa, na vijana wangu waambia mie ndio. Kwa hiyo una wajibu wa kulinda familia yangu iwe salama. Kwa nafasi yako na heshima yako Mheshimiwa Rais, ninachangia milioni 1. Asante sana.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mheshimiwa Mabodi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mimi vijana ndio big brother wao, na ukiondoka tu hapa watakupa dawa yao. Mimi nachangia milioni 1 sasa hivi nayo mkononi, na wanaendelea kunifanya.
Haya, asante sana. Ilete hapa Mheshimiwa Mabodi. Haya, asante sana. Asante, leta na mkono basi Mabodi wa mwisho wewe. Umefunga kabisa mabodi hapa. Haya, vijana oye! Ndugu zangu vijana pamoja na wanatarabu wa inaitwa Tanzania Star, Big Star. Fedha zimeshachangiwa Zingine mzee Bakhresa ameshaleta hapa, na mimi zangu nimeshazileta hapa, za makamu wa rais zimeshaletwa hapa, Big Brother ameshaleta hapa na wengine. Wale ambao hawajaleta watawakabidhi. Jumla ya pesa nizitaje? Zimepatikana milioni 50,150,000. Vijana oye! Kwa hiyo viongozi wa kundi hili pamoja na Big Star wawili muje hapa ni wakabidhi hizi ambazo zimeshaanza kuchangwa. Kwa hiyo Mama Amina na jina na Kionga. Na orodha yenu ya Tanzania oye! Zanzibar oye! Tanzania oye! Mungu ibariki hoteli hii. Mungu yabariki mapinduzi matukufu Zanzibar. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza na washukuru sana. Nawashukuru sana waliochangia. Asante sana.
Pongeza. Hongera, hongera, hongera Magufuli. Hongera, hongera kwa maendeleo. Tunakupongeza. Hongera, hongera, hongera Dr. Shein. Hongera, hongera kwa maendeleo. Alele. Chama. Alele. Chama. Ele. Chama cha Mapinduzi. Chama. Alele. Chama. Alelele. Chama. Alele. Chama cha Mapinduzi. Chama. Tunakupongeza.
Sisi ni Tanzania mpya.